Michezo Mawengi TV, mimi ni Karibu Mashaka. Karibu mwana michezo, tuweze kukutanisha na wadau wakubwa wa soka, tukiwa na mchungaji maarufu wa klabu ya Simba, Mchungaji Issa. Nipo naye hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza kile ambacho kinaendelea. Mchungaji, mambo vipi au habari ya asubuhi?
Mambo ni ubwela ubwela
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Yaani salamu yetu sisi ni ubaya ubwela.
Mchungaji, Huo ubaya ubwela unaanzia wapi mchungaji?
Unapokanyaga na sisi tupo. Yaani hatua moja ukipiga na sisi tunapiga hatua nyingine. Yaani unapokanyaga na sisi tupo. Ndio maana ya ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Mwaka jana walikuwa wanakanyaga peke yao, sasa hivi wakikanyaga na sisi tupo.
Walikuwa wanakanyaga wapi mchungaji?
Wanajua wenyewe. Yaani walikuwa wakikanyaga mguu sisi tunawapisha. Sasa hivi wakikanyaga na sisi tunakanyaga hapo hapo.
Wapo klabu bingwa msimu huu. Kwa hiyo na nyinyi mtawafuata huko?
Hapana, yote ni mashindano ya kafu. Yote ni mashindano ya kafu. Shirikisho na klabu bingwa yote ni mashindano ya kafu, hayana tofauti. Utofauti tu ni kwamba huyu ni mshindi labda wa pili au wa tatu, lakini mashindano mamoja yote ya kafu hayo.
Sasa basi itakuwa inaondoa maana ya wanapokanyaga na nyinyi mpo kwenye ligi.
Kwenye ligi.
Na ubaya ubwela tutaanza kuona kwa design gani mchungaji kunako
Tarehe 8 ndio ubaya ubwela utaonekana tarehe 8.
ndio tuonekana.
Wanakutana na timu ya Spain.
Spain.
Yeah, vijana watupu.
Leo anacheza
Hata wacheze leo, acha wacheze. Hii tarehe 8 tunao. Wao wacheze leo, si tarehe 8 tunao. Wanakutana na Spain mpya. Vijana wadogo. Miaka 18, 19, kama ulivyoona England. Mpaka akatolewa nani? Captain. Akatoka ile mechi. Maana mechi ilikuwa tight. Mechi ilikuwa tight. Na uteti wake walikuwa wanakimbizwa na vijana.
vijana.
Yeah.
Kwa hiyo ndicho tunaenda
Naenda kushuhudia tarehe 8. Hapa hatujasalimiana ujue.
Hamjasalimiana?
Wewe hatujasalimiana.
Tumeshasalimiana mchungaji.
Hamna, yani tunapo tumesalimiana kwa ajili ya ubaya ubwela, hatujasalimiana kabisa.
Mchungaji.
Kweli unaona tumeruka moja kwa moja.
Pasi na shaka mimi si jambo mchungaji.
Na mimi mzima tunamshukuru Mungu. Tuanze subiria siku ya Simba Day. Wana Simba wakapate furaha. Furaha yetu, mgeni wetu rasmi tarehe hiyo ni Mzee Magoma.
Mzee Magoma.
Mzee Magoma ndio atakuwa mgeni rasmi siku ya Simba Day.
Hebu tuambie kwanza mashabiki wa Simba lakini pia wanachama wa Simba wanahitaji kufahamu kwanza kule Misri kuna nini sasa?
Kule ni kwenda kujiandaa kwa ajili ya ligi na kombe la shirikisho. Na vijana walioko kule na wale ongezeka ni balaa tupu unaambiwa.
Bara.
Yanga Afrika wameenda TFF kwamba mechi isogezwe mbele. TFF wakaambia tarehe 8 ndio hiyo hiyo, hamna cha kusogeza mbele wala nini.
Yanga ya jamii?
Yanga wanataka kucheza na Coast.
Si walikuwa wamesha nani wamesha.
Yanga wamepeka barua sema sisi tuanze na Coast, wakaambia hapana, hiyo mechi lazima mwanze na Simba na Yanga. Ndio tukauita ubaya ubora.
Waliona nini?
Yanga ana jicho. Yanga ana jicho. Jicho washaona kwamba hivi wale waliozoea wa kipindi kile hawapo. Sasa hao ni wageni kwenye macho yao. Kama ni wageni kwenye macho yao, hiyo tarehe 8 itakuwaje? Kwa sababu Yanga huwa anachungulia. Wamechungulia pale wanaona, wale watu tulikuwa tumewazoea ambao tulikuwa tunaongea nao na nini, kutupa habari upande wa pili. Mbona hakuna hata mmoja? Sasa inawachanganya Yanga.
Kwani kuna watu walikuwa wanawapa habari huko?
Wengi sisi tukasafisha nyumba. Nyumba tumesafisha kila kitu, tumeingiza furniture mpya.
Sio lazima wamebaki.
Kwa hiyo kila mtu anayekuja pale anashangaa. Kila mtu anashangaa furniture mpya hizo.
Bwana.
Hiyo ndio Simba nakwambia, kuanzia huku beki mpaka mbele kule. Sasa hii Yanga ndio inawapa wakati mgumu. Sasa tunakutana nao tarehe 8. Mbona hatuwajui?
Hawajui.
Ndio wanakutana sasa hapo na kina Jean Charles.
Hawa.
Huo speed wanazokimbia nazo hatari, winga kulia na kushoto huko.
Tumewaona.
Hapo anakutana na Jose Kitale.
Na Kitale Joshua
Huyu Joshua Mutale anakutana naye winga huyo kulia huko, kimbiza kweli kweli.
ndio
Wale si wazee wataona huruma, watakimbizwa pale. Alafu katikati hapo kuna mbwana nani yule anatoka Nigeria.
Okay, Jeff.
Wakejefa yule.
atakuwa amesema pale kati.
Atakuwa Simba katikati. Yule ni mbadala wa Chama. Sasa huyu ndio Chama yule wa miaka ile, miaka 6 iliyopita ndio huyo sasa. Kijana mdogo ana miaka 22.
Yule pale.
Hadi Simba sasa hivi ni vijana wadogo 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 mpaka kocha naye mdogo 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 mdogo.
Ataweza kuvaa viatu vya Chama mchungaji?
Sasa Chama huyo sasa tushatumika. Yaani kama ni kuzaa kashazaa sana Chama. Sasa kama ni watoto ana watoto kama 6. Katumika.
Mchungaji, issue ya Lameck Lawi bado hajajiunga na Simba Sports iko vipi?
Issue ya Lameck Lawi pale pametokea mkanganyiko. Kwanza, hakuna mchezaji ambaye toka Coast akaja Simba bila matatizo. Kama mtakumbuka kipindi cha kuna Mwamnyeto, kipindi cha kina Banda, kipindi cha kina Ame. Yaani Coast sisi tukichukua mchezaji lazima kunakuwa na matatizo. Si kwa nini? Miaka yote.
Kwa hiyo ndio maana tushangai, ni vitu vya kawaida sana hivyo. Kwa hiyo swala la Lawi kutokuja Simba ni anachelewa tu, lakini atakuja. Ni muda.
Pengine kuna watu wanauliza bado Kibu Denis Prosper hajawasili kambini. Tunashuhudia baadhi ya wachezaji wakiendelea kufika kambini, lakini Kibu inasemekana bado kuna vitu havipo sawa.
Nasema hivi, juzi umeona Awesu pamoja na nani?
Onana.
Na Onana wanaingia. Wameingia dakika za mwisho wao. Kwa hiyo Kibu D kwanza ni mzoefu. Huyo akiingia hata Simba, hata siku ya Simba Day akija, yote sawa tu.
Tulisema kwamba timu ili ikamilike inabidi iwe kwanza kuanzia pre-season wawe wote kamili, na ambapo wanaelekea kwenye michezo tayari imeshapatikana formation.
Na
Hii iko vipi?
uelewe kitu kimoja. Mchezaji kama anaujua ni kama national team, wanaitwa ndani ya wiki moja na wanafanya vizuri. Ni mfumo tu. Mpira kama unaujua unaingizwa mfumo. Ndio maana watu wanakuambia eti Simba eti hawajakaa muda mrefu, Simba hajuani, hii sio kweli. Watu wanaojua wakiingizwa mfumo tu, timu ina click inafanya vizuri. Sio issue kwa muda mrefu.
Kwa issue ya Kibu iko vipi?
Issue ya Kibu ni kwamba kuna mambo ambayo hayajakamilika ndani ya klabu na Kibu. Sijajua. Hajajua ni kitu gani. Lakini atakamilika na atajiunga na Simba. Wala hilo halina shaka.
Yanakuwaje hajakamilika mchungaji wakati ni miongoni mwa wachezaji wa kwanza aliyeonekana kusajiliwa?
Katika timu mambo yao lazima yawepo. Hamwezi mkawa clear kwa kila kitu. Hata Ulaya mnaonaga. Mpaka mnashangaa mchezaji vipi, lakini mwisho wa siku anaingia kwenye timu anafanya vizuri. Ni vitu vya kawaida katika timu. Kuna vitu vinakuwa bado havijakamilika ndani ya timu, wengine ada, wengine wana passport zao, wengine kuna nchi zingine haruhusiwi kwenda, kuna wengine mambo ya fedha hajatimia. Kwa hiyo kuna mambo mengi mengi. Ndio maana ikaitwa hii season, kipindi cha season ni kipindi cha kujiandaa. Na uwezo mkajiandaa wote. Kuna mwingine atakuwa amesahau socks, mwingine amesahau jezi, mwingine amesahau saa, mwingine amesahau. Ndio maana season mnakaa pamoja, kila ambaye mmesauliana mnakumbushana, wale ambao hawapo mnakuwa kitu kimoja, and then baada hapo mnakuwa kundi moja. Yeah.
Mchungaji, nataka kufahamu, ulisema hii ni Simba mpya, kila kitu kipya, Mangungu mpya, mchungaji mpya, lakini bado kunaonekana kuna makando kando, baadhi ya wachezaji ambao wamesajiliwa kunako klabu ya Simba wanaonekana, taarifa zinasema kwamba mnawachukua pasipo vilabu vyao kuridhia au kwenda kwa Valentine.
Hii kitu tunairudia tena. Wachezaji wengi ambao wanatoka Tanzania wakisajiliwa Simba na Yanga wanakuwa na mambo mengi. Kwanza viongozi wenyewe wa hizo vilabu wanajua Simba na Yanga ni sehemu ya kujinemeshea. Mwingine anataka ajenge hapo hapo akiwa Simba au Yanga. Ndio hii shida inapokuja. Kama swala la Lawi. Lawi kashapewa hela na Simba, siku nyingi kashamalizana. Wakaingiwa na tamaa kwamba kuna timu inamtaka wapi? Ulaya. Wakaona vile hela warudishe ili waweze kumpata mchezaji, waweze kuchukua hela za hiyo timu kutoka Ulaya, and then waende wapi? Aende Ulaya, ili wale viongozi waweze kuneemeka. Tamaa ndio inayosumbua viongozi wetu wa ligi kuu. Mbona ilikuwa Lawi ameenda, angeenda Mtibwa ilikuwa na shida. Au Awesu angekuwa ameenda labda KMC, ametoka KMC ameenda labda Prison. Wala kuhusiana na maneno. Shida kucheza timu kubwa ya Simba na Yanga. Wale watu wanatolea macho na wanataka waishi kwa kutumia Simba na Yanga. Ndio maana ukuta migongano inakuwa mingi. Wamepokea hela, hela umeona ni ndogo, afadhali wachukue za Ulaya waziachie zile. Ndio hivyo inavyokuwa siku zote. Ndio maana unakuta kunakuwa na mkanganyiko. Mpaka wewe shangaa, kwa nini mchezaji akija Simba tu au Yanga kunakuwa na mkanganyiko? Wale watu viongozi wale wanajua kwamba kukiwa Simba na Yanga tutapata chochote. Sasa wanaona ya Ulaya ni nyingi kuliko ambao wanapata wapi? Wanapata Simba. Kwa wanaona afadhali watende ya Simba and then wachukue ile ya Ulaya. Wakati tayari ishasaini.